To hey, anything baby I go do. Have you been to Zanzibar? I wanna take you to Zanzibar. Have you been to Zanzibar? Hey, I'm gonna take you to Zanzibar. Hey.
Yeah, naam, huyo ni Harmonize Konde Boy, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwa sasa hivi katika game ya muziki wa Bongo Flava, na hapo bwana alikuwa anafanya practice kwa ajili ya tamasha lake ambalo atalifanya mnamo tarehe 13, 14 hivi kwenda 15 ya mwezi huu. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Harmonize hapo alikuwa anafanya rehearsal, anafanya sound check, tunaweza kusema kwamba anafanya kama practice kwa ajili ya kuja kuperform, yani ni mazoezi hayo, kwa sababu jamaa bwana anataka atoe ile A quality, yani high quality performance ambao atakuwa na perform live na bendi, yani sio tena mambo ya playback kwamba eti inapigwa ngoma yeye anachezesha mdomo na nini. Hapana, jamaa anataka perform kwa kupitia bendi, kitu ambacho wasanii wachache sana huwaga wanafanya, kwa sababu wasanii wengi sana huwaga wanaogopa kuperform live kwa sababu kuna kuwaga na ile issue, unajua pale sio studio bwana, unaweza ukaukatia aibu, sauti ikakauka kama Zuchu inavyomtokeaga na nini na vitu vingine kama hivyo. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana kwa upande wa Konde Boy wakati ana perform, wakati anafanya hiyo practice kuhusiana na hiyo show yake ambayo inakuja, ni kwamba alikuwa anaimba kwa hisia to the maximum. Nadhani hata mwenyewe ukilivyosikiliza hapo au ukitazama hii video inakuonyesha kabisa jinsi gani jamaa alikuwa ana feel kitu ambacho alichokuwa anakiimba, na watu wamehusisha hii moja kwa moja na matukio ambayo yanaendelea kwamba Harmonize sasa hivi kama vile yuko very interested na Hamisa Mobetto, na watu wanadai kwamba pale alikuwa ana feel kitu ambacho anachokisema ni kama vile alikuwa anatuma vile vile ujumbe kwenda kwa Hamisa Mobetto. Kwa hiyo hii ni stage nyingine ambayo tumeanza kuiona ya Harmonize. Hii tunaweza kusema kwamba hii ni stage kama ya tatu hivi. Harmonize huwaga akitakaga kuwa na mahusiano na mwanamke yoyote huwaga anaanzaga kwanza kutuma zawadi, na kama ukiangalia hapo kuna video nimekuchanganyia, utakuwa unaona kabisa kwamba Harmonize ameshaanza kutuma zawadi, machocolate nini, maua, pesa kidogo, iPhone 15 Pro Max iko pale nini. Hizo ni zawadi ambazo Hamisa Mobetto ameonekana akiwa na amezireceive. Ameposti Hamisa katika ukurasa wake wa Snapchat, ambapo wadau wakadai kwamba moja kwa moja ile ni kazi ambayo ameifanya Harmonize, kwamba Konde Boy ndiye aliyetuma zile zawadi kwenda kwa Hamisa Mobetto. Hiyo ni stage mojawapo ambayo tunamuonaga Harmonize huwaga anafanya. Hata Kajala naye pia wakati Harmonize anamnyepia nyapia na mnyemelea Kajala, tulimuona Harmonize akiwa anafanya vitu kama hivi kwa bibie Kajala Masanja. Sasa the same thing applies sasa hivi inatokea tena kwa upande wa Hamisa. Nilikwambia kuhusiana na bango kwamba Harmonize anataka kumbandika kwenye bango Kinondoni Manyanya pale. Hamisa Mobetto anatakiwa kubandikwa kwenye bango kama the way ambavyo alivyombandikaga Kajala back then. Sasa ukiachana hayo yote, hata kwenye mambo ya nyimbo, nadhani hata sasa hivi hapo ukiingia YouTube ukisearch Mtaje, moja kati ya track kali sana za Harmonize. Kama unamjua Mtaje, ile ni track ambayo Harmonize aliifanya hivi hivi kwenye rehearsal. Kama unakumbuka vizuri utakuwa unaelewa hapa ninachozungumza ni kwamba Konde bwana alifanyaga rehearsal ya wimbo tu, alikuwa anauimba live, akarekodi, akapost hivyo hivyo YouTube. Ni ngoma kali sana na mashairi makali, ngoma ndefu na ina ujumbe mzuri, yani ukisikiliza huwezi ukachoka, na mule ndani utaelewa jinsi gani alivyokuwa na feel kuhusiana na Kajala kwa kipindi kile. Ngoma inaitwa Mtaje, kama unamjua Mtaje. Umeona bwana, tena ni mtu wa gym gym, shepo ndo linanipa wazimu. Na tattoo ni mchore lakini sasa hapendeki. Umeona bwana, hivyo ni mashairi ambayo yanapatikana katika ngoma hiyo ya Kama Unamjua, ambayo ni ngoma ambayo ilikuwa inaonekana kabisa kwamba ilikuwa inamuhusu Kajala. Sasa this time around ni kwamba Harmonize tena ameonekana akiwa kwenye chumba cha kufanya mazoezi ya kuimba, kuweka vocal sawa, kunoa vocalist na vitu vingine kama hivyo. Basi akaonekana pia akiwa anaimba wimbo mwingine ambao ni baadhi ya mix ya nyimbo ambazo zinahusiana na mambo ya mapenzi, mambo fulani vya kumbembeleza mtoto mzuri, kitu ambacho watu wameshaelewa kabisa kwamba zote hizi zilikuwa zinamlenga Hamisa Mobetto, mwanamke ambaye sasa hivi Harmonize ana struggle kuhakikisha tu kwamba anaingia naye katika mahusiano. Unaona bwana, japokuwa Hamisa mwenyewe anafunga vioo. Hamisa mwenyewe anafunga vioo, anaonekana kama vile hana habari. Sasa hatujui kwamba anampenda mshikaji au hampendi, lakini kwa upande wa Harmonize no doubt. No doubt Harmonize anaonekana tena ame fall in love kwa mara nyingine. Sasa hapa kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikamzuia Hamisa Mobetto. Kwanza, Hamisa Mobetto yuko katika mahusiano na Mnigeria wake anaitwa Kevin, lakini ukiachana na hilo ni kwamba Hamisa Mobetto katika mahusiano yake anaonekana kama vile ana furaha sana, lakini ukiachana hayo yote ni kwamba wabongo wengi sana kama vile hawaafiki Hawaafiki kabisa issue ya Hamisa Mobetto kutoka na Harmonize. Lakini pia vile vile on the other side ni kwamba kuna wabongo wengine pia vile vile wanasupport kweli kweli hili swala, wanasema kwamba hii itakuwa ni bonge moja la kapo hapa town. Lakini ukiachana hayo yote bwana, tunarudi tena back ni kwamba ukiangalia history ambayo ipo kati ya Hamisa Mobetto na Diamond ni issue kidogo ambayo inakuwa very concerning, kwa sababu ukizingatia ni kwamba Hamisa Mobetto bwana amezaa na Diamond Platnumz bwana. Hamisa Mobetto ni baby mama wa Diamond Platnumz, amezaa mtoto anaitwa D Dylan, which means kwamba Hamisa Mobetto anaendelea kupokea maokoto yale ya child support kutoka kwa Diamond Platnumz. Sasa iwapo kama Diamond na Harmonize, tunafahamu kwamba Diamond na Harmonize hawahazivi. Sasa iwapo kama Hamisa Mobetto akiwa katika mahusiano na Harmonize, je, unahisi kwamba je ile issue ya child support na nini itakuwaje? Na unafahamu kabisa kwamba Chibu bwana ni moja kati ya watu ambao ni mtu ambaye huaga apendage michongo kama hii. Hii itamkera kweli kweli, na itakuwa ni kama vile dharau au itakuwa ni kama kero, itakuwa kama vile ni mieyusho kweli kweli kwa upande wake. Sasa inaweza ikawa pia hiyo nayo inaweza ikawa na uzito kidogo, ukizingatia kwamba Hamisa Mobetto ni Diamond ni baba wa mtoto wake, alafu aende akatoke na Harmonize, inakuwa kidogo ni ngumu. Ndio maana tumemwona Hamisa Mobetto akiwa ana kila Harmonize akihangaika kuwa karibu na Hamisa Mobetto, Hamisa Mobetto ndo kwanza anamuita Harmonize best friend. Yaani Hamisa amemfriend zone Konde Boy. Nadhani hapo utakuwa unaelewa situation jinsi ilivyo. Sasa hivyo ndivyo mambo yalivyo, na leo bwana tumeona Konde bwana akiwa yuko studio, akiwa yuko kwenye practice, yuko kwenye session ya kufanya mazoezi, ngoma zikiwa zinapigwa vizuri kabisa, na alikuwa anaimba kwa hisia kweli kweli. Sasa hapa kuna baadhi ya page wamepost wamesema kwamba bwana nyie Harmonize anaimba kwa hisia jinsi gani anavyompenda Hamisa. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana sasa, kuna mtu hapa amekuja ameandika hivi kwamba sasa Hamisa anakwama wapi jamani? Hapo kuna wadada tayari wameisha tamani wao ndio wangekuwa Hamisa, ili wamkubali Konde chapchap. Haya, kuna page nyingine hapa wamekuja wameposti kama Mr Pimbi hapa amesema kwamba bwana mimi ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanampinga sana Konde Boy, ila jamani huyu jamaa anajua sana. Hivi nilikuwa natumia akili gani kumpinga msanii mkubwa Tanzania au nilirogwa? Ameandika hivyo Mr Pimbi. Umeona bwana? Haya. So hii bwana inazua mjadala mzito kweli kweli, lakini still bwana Konde bwana ndo hivyo alikuwa ana perform. Na pia vile vile moja kati ya vitu vingine ambavyo vimemake headline huko mitandaoni ni kuhusiana na dress code ya Harmonize ambapo alikuwa amevaa kama Kanye West. Nadhani unaona singlet nyeusi, suruali nyeusi, buti chini kama lile rain boot jeusi nini, ni kodi ambazo Kanye West waga anazitupia. Lakini tukirudi kwenye point ambayo imetuleta hapa bwana, ni kwamba ndo hivyo bwana, mahusiano hapa yanaonekana ni moto kweli kweli. Harmonize anapitia stage zile zile, yani swaga ambazo Harmonize anazozitumiaga kwa wanawake waliopita ndo hizo hizo ambazo anazitumia kwa Hamisa Mobetto. Je, zitafanya kazi? Hamisa atamuelewa Konde au la? So hicho ndo kitu pia ambacho watu wengi sana sasa hivi wanataka kujua kwamba je, kweli Harmonize atampata Hamisa? Hamisa kweli atamkubalia Harmonize? Harmonize anafanya hivi kama kiki kwa ajili ya kupromote show yake, au Harmonize anafanya hivi kutokana na feelings ambazo yuko nazo moyoni mwake dhidi ya Hamisa Mobetto? Wewe pia ukiwa kama mdau bwana, unaweza ukatuwekea maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.